Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah, amma ba'd. Sasa hivi ni saa 6 kamili. Sijajua imepangwa shughuli kufika muda gani, na hili ni kwa mazoea tu. Ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliomkusanyikia hapa, hata tukimpa usiku wote haututoshi. Lakini napenda kusema hivyo kwa sababu mara nyingi naona shughuli hizi zikifika saa 6 basi tunashusha tanga, lakini hapa nadhani tutapita hivyo. Haya, mimi niseme kwa uchache sana, na pointi yangu ni moja, lakini kutokana na hali tunazoishi nazo nitakuja na vipengele vifupi vifupi viwili, kwa sababu hizi ni fursa tunazipata. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua, katuleta maulidini, wengine kawapa sauti nzuri watufurahishe kwa makamati, wengine kawapa udarueshi watuletee udarueshi, lakini wengine anakuja tu. Kuwepo kwake ni fadhila kubwa, kwa sababu lau si yeye kundi lingekuwa dogo hili. Lakini kuna wengine swafu ya huku Mwenyezi Mungu amewapa aya na hadithi na ilmu na hikma kubwa, watu waidhi, watukumbushe. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, mwenyewe ndo anavyosema. Mwenyezi Mungu anaumba atakacho, lakini anateua nini nani aweje. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa wengine sisi ambao hakutupa sauti nzuri, ametupa nafasi hizi, iwe itakavyokuwa tufanye kazi hii, na ndo tunaifanya hivyo. Natamani na mimi niwe kama mwanangu Manga vile, niwe na sauti ya juu kama hii, lakini sikupangwa. Nikitaka kupanda vile nitakoa, nitakereketwa, nitakoa, siwezi. Lakini hii nilosimamia hapa, basi huenda nikafika mpaka kesho saa hizi na sitorudia maneno nyuma. Sasa tutayakatakata kidogo. Abdullah ibn Abbas, mtu mkubwa sana katika umma huu Waislamu, akitajwa wanachuoni hawa, akitajwa bwana mkubwa huyu Sayyidina Abdullah ibn Abbas, nafasi yake si ya kawaida, ana nafasi kubwa sana upande wa kielimu. Aliwahi kusikika akisema maneno haya: yati ala nnasi zamanun yakunu himmatu ahadihim batnuhu wa dinuhu hawahu, intaha. Sema zitakuja zama zitawapitia watu, zama hizo zikifika, himma zao watu itakuwa ni matumbo yao. Yani akiamka asubuhi, kinachomshughulisha ni tumbo, apate miogo au bada au biriani au leo atumbukize togwa tu. Yani hata ukikaa naye unamwona atulii, yani anawaza tumbo, nipate visheti. Mtu mzima, lakini nadhari yake, akili yake, utulivu wake, mipango yake, hikma zake kula. Na hapa wapo hivi tunavyochelewa chelewa, yani ajui tu atufanye nini, lakini anatuona hatuna maana. Ndio nini kaswida, milango milango, mawaidha. Ule wali wameupa maneno mengi tu, kwa sababu kaja maulidini anaubadilisha jina, anautohoa. Sasa tunautaka wa Mustafa. Nani kakwambia wali unaitwa wa Mustafa? Nani? Ndo kaupaka rangi Lidi anauita wa Mustafa. Nimekwenda sehemu mtu ule unaitwa wa Muhaya. Mnaona mnavyoelewa? Yote sio majina yake, lakini ile kupaka paka rangi ufanane na mlo wa maulidi, basi hao wapo tunajua. Anasema itakuwa hima na ukomo wa fikra za mtu na mipango yake na matarajio yake, hata maendeleo yake, kula. Wadinuhu hawahu, ama dini yake ndio mbaya zaidi, ni kile anachoona yeye, alhawa, ambacho kimekatazwa. Raaita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kwamba unamuonaje yule mtu ambaye Mungu wake ni hawa nafsi zake. Hivi huyu akisimamishwa mahakamani unaweza ukamtetea? Yani manake Mwenyezi Mungu anakukataza ukimwona mtu ana kesi na sababu ya kumfikisha mahakamani ni matashi ya nafsi yake ndiyo alompeleka akashtakiwa au akatuhumiwa, usijipendekeze kumtetea huyu, utakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitizama zama tunazoishi leo, kesi nyingi mahakamani sababu yake ni hawa nafsi. Haya, hicho nitakijazia. Lakini kuna mtu mwingine naye akasema, huyu ni Dr. Ahmad Ibn Ibrahim Tawfiq, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Azhar Sharif. Msiogope, hatuko Urusi hapa, Darweshi. Huyu aliitizama izama akakuta, au aliutizama huu muda akaukuta ndio huu tunaoishi sasa, kwamba hivi sasa watu ni matumbo tu na hatuna dini. Dini ni kile mtu anachokiona. Nini khalas? Kitu gani kitakachotuokoa? Ndugu zangu, sasa hapo mnisikilize sana, hapo nisikilizeni sana. Yale masala ya kusema Walidi kasimama, sasa ondosha. Sema kasimama mtu aliokhitariwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia mambo muhimu. Maana tuna wasiwasi huo mara nyingi na tuna tabu hiyo. Hii kutizamana kimazoea, mazoea ondosha, utakosa mengi. Sasa hapo usinitizame kwa jicho ulokuwa unanijua kila siku, nitizame kasimama mtu mwingine, najipigia debe, lakini huo ndo. Kwa nini nasema hiyo? Kabla sijasema hilo neno, unajua kuna watu wachovu wa fikra tunaishi nao humu mpaka leo. Anamtaka kwa mfano Sheikh Muhammad bin Ayub rahimahullah asimame hapa, wapo mpaka leo hii, na saa ingine hapa wapo.
Kuna mwingine hapana, hapa ningempata Sheikh Nurudini hapa ningesikiliza. Jamani hapa mpo, najua wapo hapo. Kuna mwingine atamtaka Said Hussein bin Ahmad bin Badawi al-Badawi Jamalul Lail rahimahullah awepo. Jamaa wale washapita. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat walakum wala amma kanu ya'malun. Kila zama zina wakati wa na watu wake. Jamani, sasa hivi ndio wakati wetu sisi. Na kama hujamuona huyo Sheikh Muhammad Ayubu, wewe nitizame sana, mimi ndio yeye. Nitizame sana kwa jicho la tamakuni na tamauni, ndio mie. Huenda hawa mashekhe hawasemi maneno hayo. Tizame tu, ndio mimi. Yule harudi, ya salam, harudi tena, lakini kafanya kazi. Leo nilikuwa naongea na watoto wangu fulani, nikawaambia hii Qur'ani ni kitabu cha kutuongoza, na Mwenyezi Mungu mle katuweka maongozi mengi, akaweka hukumu na sheria, wala hakikuwa kitabu cha kutaja majina. Lakini niwaulizeni mnaonisikiliza, ndani ya Qur'ani majina yapo hayapo? Kwa nini mle kumetajwa majina wakati mwenyewe anasema kuhusiana na Qur'an, shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayya. Hiyo ndo kazi ya Qur'ani, liyundhira man kana hayya wa yahiqqa alqawlu 'ala alkafirin. Rasti hiyo eh? Huko pia kidogo kidogo tunajaribu. Kazi ya Qur'ani liyundhira man kana hayya, ndio kutukhofisha sisi tulikuwa hai kabla hatujafa. Wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, na yawe maneno ya kuwatengeza tengeneza ya ukali ukali kwa makafiri. Sasa kitabu hicho kina haja ya kutajwa majina, lakini majina yamo. Sasa jiulize kwa nini, kama huna jawabu na kujibu leo. Kila jina ukiliona mle limefanya kazi, ima nzuri sana au mbaya. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta kama mifano, akataja majina yao mule. Ndio utaona wametajwa watu wema na wabaya wamo. Karuni katajwa mle, mwema yule. Firauni katajwa mle, lakini wametajwa watu wengine, katajwa yeye na baba yake na babu yake. Mwingine katajwa yeye tu kama hajazaliwa, kwa sababu ukiona aliotajwa akafanya, asiotajwa mle, asiyofanya mle atajwi. Na ulimwenguni vile vile inazingatiwa kazi, umefanya nini. Kwa hiyo ukituona tumesimama, kuna kazi ya watu waliokwisha fanya, imefanyika vizuri tu, alhamdulillah. Walikaa chini wakaifanya kazi kwa kiasi chao, na Mwenyezi Mungu akaibariki kazi yao, na itaendelea ila antaquma saatu, mpaka kiyama kitakaposimama. Sasa nayasema maneno haya, kipengele kile cha pili baada ya cha maneno ya Saidina Abdullah ibn Abbas. Huyu daktari anasema hivi, yajibu an yakuna hunaka shakhsan, utaniambia kama nimepatia hiyo, tadhhabu ilaihi hinama la ta'rifu aina tadhhabu. Nakaa chini sasa, anasema lazima katika mawazo yako, mipango yako, fikra zako, utashi wako, lazima apatikane mtu ambaye unaenda kwake siku ambayo hujui unakwenda wapi. Kuna siku unaamka hujui unakwenda wapi, basi uwe na mtu huyo kwamba sijui napokwenda, basi niende kwa yule. Kitu ambacho leo hakipo. Maisha yetu faudha sabahlala. Unaamka asubuhi hujui unakwenda wapi, na mpaka jioni hukujua ulipokwenda.
Walikutana watu wawili, mmoja ambaye bwana vipi bwana mwenzio nimepotea, akamwambia na mimi pia nimepotea. Ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Tuwe tuna watu nadhhabu ilaihim hinama la naarifu aina nadhhabu, siku ambayo tutakuwa si hatujui tunakwenda wapi. Vijana wenzangu, ndugu zangu, turudisheni katika nafasi ile tuliowekwa. Maana yake sio kwenda, marejeo. Nani marejeo yako? Nani? Na mara nyingi huyu anakuwaga huyu mmoja tu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.